Breaking news.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Habari ambazo tunazo ni kwamba kuna siri ambayo imeweza kufichuliwa kuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Inadaiwa anasumbua familia ya kiongozi ama mwenyekiti wa kitaifa katika chama cha demokrasia na maendeleo nchini Tanzania, Tundu Lissu. Anasumbua familia kivipi? Kulingana na mwanasiasa maarufu katika taifa la Tanzania ambaye anaitwa Dr. Wilbrod Slaa, ameweza kufichua siri kubwa kwamba Samia Suluhu Hassan amekuwa akisumbua familia ya Tundu Lissu kwa kuwaambia ya kwamba waende wazungumze na Tundu Lissu kule gerezani Ukonga aweze kukubali maridhiano na serikali yake. Kumaanisha ya kwamba familia imekawia, familia ya Lissu imekataa ombi la Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu Suluhu anataka Lissu aweze kukubali maridhiano. Kuna maswali fiche tunajiuliza. Kwa nini Suluhu anahitaji maridhiano? Kwa nini Suluhu analazimisha Lissu kupitia familia yake iweze kuzungumza naye? Kumaanisha ya kwamba ile kesi ambayo waliweza kuwasilisha dhidi ya Lissu kuhusiana na uhaini, kesi ile haipo na vile inaendelea katika mahakama ya Dar es Salaam. Tunaweza kuthibitisha ya kwamba Lissu ameonekana kushinda kesi ile rasmi. Umoja wa Mataifa uliweza kutoa amri katika serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kumwachilia huru Tundu Lissu mara moja pasipokuwa na sharti lolote. Kisha baadaye apewe huduma za matibabu. Tena aweze kupewa fidia ya kupoteza wakati wake pasipokuwa na makosa. Tundu Lissu amekaa gerezani kwa zaidi ya miezi 9 sasa kwa kosa lile ambalo aliweza kushitakiwa nalo la uhaini, lakini vile kesi inaendelea hamna. Kuna siku Tundu Lissu aliweza kunyimwa hata chakula akiwa anaendelea na kesi yake, jambo ambalo liliweza kusababisha watu kuumia moyoni walipopokezwa habari hiyo kupitia Tundu Lissu alipofichua akiwa katika mahakama. Watu wakaanza kulia. Lissu amepitia mateso mengi tena zaidi. Anashtakiwa kwa kosa la uhaini, mara ananyimwa chakula, mara ananyimwa haki, mara demokrasia haipo, anazuiliwa kuwania kiti cha urais. Haya yote yamefanywa chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Kuna wafuasi wa Chadema waliokuwa wanaunga mkono Tundu Lissu, wengine kupotezwa, kutekwa nyara, kushitakiwa kwa makosa ambayo sio halali. Lakini John Heche ambaye ni naibu mwenyekiti wa kitaifa amekuwa akisisitiza kwa kusema liwe liwalo, liwalo na liwe, Tundu Lissu hawezi kukubali maridhiano na serikali ya Samia Suluhu Hassan, na maridhiano lazima yafanyike, kivingine sio na Samia Suluhu Hassan, na lazima watashinda hii kesi ambayo inamkabili Tundu Lissu akiwa gerezani. Rais wa chama cha mawakili nchini Tanzania TLS ambaye anaitwa Boniface Mwabukusi amekuwa akisisitiza na kuomba Uwajibikaji ukaweze kutekelezwa, haki iweze kutekelezwa, uwazi na demokrasia yote yazingatiwe kwa pamoja kabla ya kuomba maridhiano. Hamna maridhiano pasipokuwa na haki kutendeka kwa familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao. Kuna familia nyingi Tanzania walipoteza jamaa zao, ndugu zao, lakini kufikia sasa hawajapata haki yao kama miili kuizika, wengine hawajapata hata fidia, hata rais hajaomba msamaha kwa yale yote ambayo yalifanyika, kwa sababu yalifanyika chini ya uongozi wake, kwa sababu inadaiwa yeye ndiye aliweza kutoa amri vyombo vya dola kutumia nguvu na kuwaua Watanzania wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, wakati tulishuhudia mitandao ikizimwa. Mengi yaliweza kusababisha giza kutanda katika taifa la Tanzania. Kwa hivyo habari zile ambazo tunazo ni kwamba maridhiano yanatakiwa kwa sababu Samia anapembeleza na kulazimisha serikali ama familia ya Lissu kukubali maridhiano, wamuongeleshe Lissu. Kumaanisha Lissu amekataa mambo ya maridhiano hadi inabidi waweze kupitia familia yake iende kumpembeleza. Jaji mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman aliweza kuteuliwa kuongoza tume ya ile ya kuchunguza maafa nchini Tanzania. Kufikia sasa hawajaleta ripoti yoyote. Sasa tunaridhiana nini? Lazima hii tume ifuate haki, demokrasia, iseme ukweli halisi wa mambo kuhusiana na yale ambayo yalitendeka nchini Tanzania. La sivyo, ikiwa watakuwa wanaegemea upande mmoja wa serikali kwa sababu waliweza kuteuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan, itakuwa ngumu tena zaidi kuleta maridhiano nchini Tanzania. Lissu aachiliwe huru vile waliweza kuagizwa na Umoja wa Mataifa. Hakuna maridhiano wakati familia zinateseka, wengi kupitishiwa magumu ambayo ni machungu. Kwa hivyo hizo ndio habari ambazo tuko nazo sasa hivi, lakini tutasubiri tuone ikiwa familia itakubali mwishowe ili waweze kumpembeleza Lissu, lakini Lissu kukubali kuridhiana na Samia baada ya kumpitishia kifungo hiki cha muda mrefu itakuwa ngumu tena zaidi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.